Na Mungu hukaa ndani yake. Kwa kumbe mimi nikiwa na upendo wa kweli, nimekaa katika pendo, ninakaa ndani ya Mungu na Mungu anakaa ndani yangu. Kwa hivyo upendo unakuwa ishara ya uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu, kama tukitamani kuwa watu wa upendo. Kwa hiyo ule upendo unakuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu, kwa sababu Mungu ni pendo. Na katika upendo ni lazima kunakuwa kuna vitu ambavyo lazima wewe mwenyewe ujikane navyo. Ukitaka kuwa na upendo wa kweli, utakuwa na roho ya msamaha. Utasamehe waliokukosea, wanaojua na wasiojua. Utakuwa na roho ya kusamehe wengine. Utakuwa na roho isiyo na unafiki, ile roho ya kumtaka mwingine aweze kufanikiwa. Utakuwa huna wivu, kiburi hakitakuwa ndani mwako. Utakuwa ni mtu ambaye unatamani kutenda mema, unatamani kuwa mkarimu, kwa sababu unatamani mwenzako aipate ile nafasi ambayo na wewe unatamani kuwepo pale mahali au kufika pale mahali. Kwa hivyo sio vitu tu vya kuzungumza, ni matendo halisi. Mungu ameonyesha matendo kwa kumtoa mwanawe pekee na bado kutuambia sisi ni warithi pamoja na Kristo, ni watoto wake. Kwa hiyo kupitia Roho yake Mtakatifu anatufundisha, anatuelekeza. Na neno la Mungu linasema ya kwamba asiye na Roho wa Mungu huyo si wangu. Maana yake kwamba lazima Roho wa Mungu awepo ndani mwetu, akitujulisha, akituconnect, akitusaidia ili ule upendo wa Mungu alioachilia kwetu usipotee, ili tusipoteze ile nafasi tuliyoipewa na Mungu ya yeye kukaa ndani mwetu katika pendo na sisi kukaa ndani mwake. Kwa hiyo kuishi maisha ya imani si kufuata sheria tu, bali ni kuishi katika upendo, na ni kila siku, kila wakati. Kwa kuna vitu ambavyo tunatakiwa kuvizungumza hapa au kuvitambua hapa kwamba kila siku Mungu anatupenda bila masharti. Anatupenda kwa sababu alitupenda tungali wenye dhambi. Anatupenda hivyo hivyo na mashaka tulionayo. Anatupenda hivyo hivyo na mizigo mingi tulionayo. Anatupenda hivyo hivyo. Maana anasema njooni kwangu nyote nyinyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Kwa nini? Anajua tumebeba mizigo mingi, anajua tuna mambo mengi, lakini anatambua ya kwamba sisi tukijiweka kwake na kujua kwamba yeye ni pendo, yeye anatupenda, tutamkimbilia. Hata mfano ukiangalia kama mtoto mdogo kuna.